Kinachosema mtazamo. Hivyo hivyo tu, mtazamo. Kwa haraka sana nitaenda. Mtazamo. Mtazamo, mtazamo. Kwa Kiingereza tunaita, ina majina mengi, lakini mojawapo ni perspective. Mojawapo ni perspective. Perspective ni nini? Perspective ni namna mtu anavyolipokea jambo. Namna mtu anavyolipokea jambo na kulitafsiri. Kwa sababu mara nyingi vitu vinavyoonekana kwenye maisha yetu huwa kila mtu anakuwa na tafsiri yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anakuwa na tafsiri yake kulingana na anachokiona, kulingana na anachokisikia, kulingana na uwezo wake, anavyoona na anavyojua. Kwa hiyo mtazamo ndo unaoamua kwamba hiki kitu kiweje. Wakati mwingine kitu hakiko hivyo, ila mtazamo ndo unaoamua hiki kitu kiweje. Kwa mfano, sisi huwa hatuwapokei watu jinsi walivyo. Huwa hatuwapokei watu jinsi walivyo, ila huwa tunawapokea watu jinsi tulivyo. Narudia tena, huwa hatuwapokei watu jinsi walivyo. Sisi huwa tunawapokea jinsi tulivyo. Na ninaposema tulivyo, jinsi tulivyojenga mtazamo. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akatokea mbele yangu hapa, alafu nikamtazama nikasema huyu atakuwa kibaka. Lakini inawezekana hajawahi kuiba hata siku hii moja. Haleluya. Haleluya. Kumbe hajawahi kuiba hata siku moja. Kumbe hata kuiba hajui. Lakini mimi tafsiri yangu ya kibaka anafananaje ndo inayoamua kwamba huyu ni kibaka au sio kibaka. Na ndio maana huku mitaani tunatesana sana. Huku mitaani ndio maana tunaumizana sana. Kuna watu wameumizwa na watu wengine kwa sababu tu ya mitazamo yao. Haleluya. Tulikuwa Mbeya pale, kuna mchungaji mmoja, alikuwa mtu mkubwa, alikuwa ni kiongozi mkubwa. Yule baba alichafuliwa sana kwamba anatembea na mmoja wa mwanakwaya pale kanisani. Hizo habari zikasambaa na ndoa yake ikawa kwenye mgogoro. Na kwa sababu yule baba alikuwa baba yetu sana na mke wangu, kwa hiyo aliwahi kufika hata nyumbani. Kwa hiyo akawa anatueleza, anasema hili jambo limenitesa, lakini pia limevuruga na ndoa yangu. Anasema mimi sijawahi hata kuongea chochote na huyo mwanamke wanayesema, lakini haya maneno yamesambaa hivyo. Akasema lakini tutaendelea kumuomba Mungu, ipo siku Mungu atatusaidia. Sasa baadaye, baada ya kukaa na kumuomba Mungu, wakajua huyo mtu aliyeanzisha hayo maneno, wakamjua. Kwa hiyo mchungaji akamuita na kumuuliza, wewe umeniambia, umesema na umewaambia watu kwamba mimi natembea na binti fulani aliyeko kwenye kwaya. Mimi nataka uniambie haya maneno ukweli wake ukoje, kwa sababu wewe ndio uliyesema. Naye akakubali, ni kweli mimi nilimwambia mtu fulani. Kwa nini? Kwa hiyo akajieleza pale, akasema hapana, hebu ngoja na mke wangu awepo asikie hayo, nisiende kujitetea mimi mwenyewe, kwa sababu hili jambo limeharibu ndoa yangu. Kwa hiyo akamuita mchungaji wa ushirika, akaita mke wake, akamuita na huyo, akaita na mwenyekiti wa kwaya, kwamba hili jambo hebu tulione sasa likoje. Kwa hiyo wakamhoji, wakamuuliza mama, na ni mama wa heshima kabisa. Mama, wewe unaposema huyu anatembea na huyu, wakamuita na huyo mwanamke anayesema anatembea naye, hili jambo wewe umelijuaje? Hebu tuthibitishie. Akasema hivi, huyu baba nilikuwa namuona mara nyingi anaenda huko sokoni. Kwa hiyo nikajua kwamba anaenda kwa huyu mwanamke. Sasa lile soko liko hivi. Unapoingia hivi soko, unapoingia ina kama kichochoro kigeti chake. Unapoingia hivi getini, hapa kwenye kona kuna huyo dada ndo alikuwa anafanya biashara, anauza mgahawa wake hapo. Sasa huyu mchungaji kila siku alikuwa anaenda huko mbele, alikuwa anaenda kununua samaki.
Yeye huyu mara nyingi alikuwa anakuja kununua sijui vyakula vya kuku nje. Kwa kila akija anamuona mchungaji anakatisha anaenda. Sio kwamba anaingia ndani mwa huyo, ila tu kwa sababu anapita kwenye ule uchochoro, akajua anatembea naye. Kwa akasema mimi nilipoona hivyo nikaona kwamba huyu anatembea naye. Mchungaji akaeleza akasema, jamani, mimi naendaga kila siku pale napita naenda kununua samaki. Na mama mchungaji naye akathibitisha, kweli mume wangu huwa anaendaga kununua samaki, tunapenda sana samaki. Sasa wewe umewahi kuona ameingia huko ndani kwa huyo? Hapana. Umewahi kuona wamesimama wameongea naye? Hapana. Sasa kwa nini unasema hivyo? Ah, nilivyoona tu. Sasa angalia, huyu mama alimpokea huyo mchungaji kama alivyo yeye, sivyo alivyo nani? Na akawaambia watu jinsi mchungaji jinsi anavyomuona yeye mchungaji, lakini sivyo mchungaji alivyokuwa. Angalia, Paulo anapookolewa wanafunzi wanamkataa. Kwa nini walimkataa? Walimkataa kwa sababu ya mitazamo waliokuwa nayo juu yake. Lakini Yesu alikuwa anamtazamaje? Wakati wanafunzi wanamuona ni Paulo ni muuaji, kipindi akiwa Sauli ni muuaji, chinja chinja anayeua watakatifu, na walijua ana amri ya kwenda kuua watu. Tunaenda sawa? Lakini Yesu anasemaje? Anapotaka wanafunzi wampokee, anamtokea mmojawapo wa wanafunzi anamwambia, sikiliza, mpokee. Ah, huyu ni muuaji, siwezi kumpokea muuaji. Anamwambia no, huyo ni chombo changu kiteule. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamuona Paulo kama chombo kiteule, lakini wanafunzi walikuwa wanamuona Paulo kama muuaji. Kwa hiyo lazima Mungu atusaidie tuwe na mtazamo wake. Na ndio maana wanaosoma Biblia wanajua msisitizo wa Biblia ni sisi tukue, tufike kwenye kimo cha Kristo. Ndivyo neno linavyosema. Tukue tufike kwenye kimo cha Kristo. Anaposema tufike kwenye kimo cha Kristo, hamaanishi kwamba tuwe tunaweza kuomba kama Yesu alivyokuwa anaomba. Hamaanishi hivyo. Hamaanishi kwamba tufufue watu wafu kama alivyokuwa anafufua, ingawa hiyo kitu tumepewa kwamba fufueni. Lakini unajua kila mmoja amepewa huduma yake kwa namna yake. Lakini kitu ambacho wote tumepewa ni common, tumepewa ufahamu wa Kristo. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo wewe unawapokeaje watu inategemea sana wewe ulivyo. Narudia tena, na hii ndio saikolojia. Unawapokeaje watu? Unawapokea watu kulingana na wewe ulivyo, sio walivyo. Ndio maana kuna mwingine anaweza akampokea mtu tu namna hii. Mtu anakuja kugonga mlangoni, pa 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 pa, hodi, hata hamjui. Alafu akili yake tayari inasema huyu atakuwa mwizi. Alafu yule mtu anafika pale, anamwambia kitu kizuri tu. Baadaye anatulia kidogo, nilifikiri nani? Mwizi. Kwa hiyo huyu kwenye ufahamu wake kilichojaa ni mwizi. Na ni nini hii inasababishwa na nini? Inasababishwa na mazingira ambayo amekulia, ndio yanayoweza kuamua kwamba mtu aliyeko mbele yake ni wa namna gani. Na tunasema mtazamo ndio msingi wa maamuzi tunayoyafanya. Kwa hiyo ukiona maamuzi yako mengi hayakulipi, hayawi mazuri, unajuta baadaye. Wala using'ang'ane kumkemea shetani. Ng'ang'ana mtazamo wako ubadilike. Kwa sababu mtazamo ndio unaoamua maamuzi unaotakiwa kuyafanya. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo kuna mwingine inawezekana ana shamba na anajua kabisa kwamba tangawizi inalipa, lakini yeye haoni hilo. Tunaenda sawa? Haoni hilo. Lakini kuna mwingine hana shamba, anaona wazi kabisa kwamba nikipata shamba hata robo nitakodisha nilime tangawizi. Kinachowatofautisha hawa watu wawili ni mitazamo walio nayo. Na ndio maana tunapozungumza habari ya vita za kiroho, vita za kiroho huwa zinapiganwa kwenye ufahamu. Ndio maana eneo muhimu ambalo linatakiwa libadilishwe na tutumie muda mwingi sana ni kwenye eneo la kujifunza. Mungu hafurahi, nisikilize ninachosema.
Furaha ya Mungu sio tumeingia kanisani kila siku alafu tumeomba tu, tumegaragara chini, tumegaragara chini, tumenena kwa lugha, tunatoka. Tunaingia tunagaragara chini, tunanena kwa lugha, tunatoka. Mungu hawezi kufurahi hiyo kwamba aise watu wangu leo wamenena kwa lugha. Mungu haimfurahishi hilo. Furaha ya Mungu ni pale kunapokuwa na mabadiliko ndani yetu. Na mabadiliko haya ni pale ambapo tunaanza kubadilisha mitazamo. Na ndio msingi wa Biblia. Haleluya. Biblia inasema tusienende kama watu wa ulimwengu jinsi walivyo, bali tubadilishwe, tugeuzwe, tufanywe upya nia zetu. Anaposema tufanywe upya nia zetu, manake fahamu zetu zibadilishwe. Na nini anachokitafuta kwenye ufahamu kinachotakiwa kubadilika? Ni mitazamo. Mitazamo tulio nayo. Tofauti kati ya maskini na tajiri walio nayo ni mitazamo yao. Maskini anaona nini na tajiri anaona nini? Na sio tajiri ana hela ngapi na maskini hana nini. No, hiyo sio tofauti yao. Tofauti yao ni mitazamo. Ndio maana hata ikitokea hivi, chukua tajiri tunaowafahamu sisi, alafu tubadilishane. Sawa eh? Wewe uchukue nafasi yake huyo tajiri, alafu yeye achukue nafasi yako. Kama wewe ni maskini au kama mimi ni maskini, uwe na uhakika baada ya miaka mingine mitano mimi nitarudi kwenye umaskini wangu kama kawaida na tajiri atarudi kwenye utajiri wake kama kawaida. Kuna mtu ameelewa kitu ninachosema? Sasa wewe unaitika basi ili nijue umeelewa au nirudie. Umeelewa ninachosema? Hujaelewa ninachosema? Haya, naomba nitoe mfano. Nitajie tajiri mmoja tunayemfahamu aliyeko maeneo haya. Mmoja. Nani? Nani? Mwakulu. Richard. Haya, sawa. Sawa. Inua kichwa chako sasa. Inua kichwa chako. Na nikisema hivi, nitajie maskini mmoja aliyeko Mbambo. Unamtaja nani? Okay. Sasa angalia. Sasa angalia. Sikiliza. Tukifanya hivi, naomba nitoe mfano. Naomba njoo. Naomba nitoe mfano. Nawe njoo. Sasa huyu sasa tunaassume kwamba huyu ni Richard. Tunakubaliana eh? Huyu ni nani? Ana mihela. Sawa eh? Alafu huyu hapa ni Mwaipaja. Amechoka mbaya. Hana hela. Sawa eh? Yaani huyu akishika simu muda wote ni anaangalia salio kwenye M-Pesa na anajua kabisa ilibaki shilingi 7.5, lakini ataangalia muda wote aone kama imeongezeka. Huyu hapa. Sawa eh? Sasa tunafanya hivi, tunafanya mabadilishano. Tunaamua hivi, Richard ampe utajiri wake nani? Mwaipaja. Na Mwaipaja ampe umaskini wake nani? Richard. Alafu tuwaambie nendeni mrudi baada ya miaka 5. Kila mtu atoe ripoti yake, ameishije ishije, amefikia wapi. Ukweli ni huu, baada ya miaka 5. Sasa huyu si amekuwa tajiri tayari? Huyu si amekuwa maskini? Baada ya miaka 5, baada ya miaka 5 Richard atarudi kuwa tajiri na Mwaipaja atarudi kwenye, kwa sababu shida iko wapi? Shida haiko amepewa hela ngapi. Na najua nikisema hivi kuna mwingine anasema wapi? Wakinipa ile mihela nitafanya biashara. No, huwezi kufanya biashara ukiwa na mtazamo huo huo. Kwa hiyo unataka kubadilisha maisha yako, kitu cha kwanza ni lazima mtazamo ubadilike kwanza. Usipobadilika mtazamo, hata ukipewa hela nyingi utazipoteza, utarudi vile vile. Kwa hiyo huyu kwa sababu ya mtazamo wake ni wa kitajiri tayari. Uwe na uhakika baada ya miaka 5 atautafuta utajiri, ataupata. Na kwa sababu huyu mtazamo wake ni wa kimaskini, uwe na uhakika baada ya miaka 5 atarudi kwenye umaskini wake tena. Wangapi wamenielewa sasa? Vizuri sana, asante. Kwa hiyo mtazamo ndo unaoamua tofauti kati ya mtu mmoja na mtu mwingine.
Ndio maana jana waliokuwepo nilikuwa nawapa mfano. Nilisema nilipokuwa namuomba Mungu, Mungu naomba utusaidie tutoke kwenye umaskini, tutoke kwenye umaskini. Sawa, hatujafika tunapokwenda, lakini hatupo tulipokuwa. Na kuna mahali tunaenda na tunapaona tunapoenda. Kitu cha kwanza ambacho Mungu alifanya, hakutushushia hela nyumbani. Kitu cha kwanza Mungu alitupa akili ya kumuomba atupe neema ya kutukutanisha na matajiri. Kwa hiyo tulianza kumuomba Mungu atukutanishe na matajiri. Na tulipokuwa tunakutana nao, Mungu alipoanza kuwaleta, hatujawahi kuwaomba hela. Tunaenda sawa? Hatujawahi kuwaomba hela. Sisi tulichotaka kujua, anajua nini ambacho mimi sijui. Na nilikuja kuona kuna tofauti kubwa sana kati ya maskini na tajiri. Ndio maana maskini wakikutana wawili, wao kazi yao kubwa ni kujadili watu. Yaani kama wachawi tu, sawa eh? Kwa sababu wachawi wanapokutana kwenye kikao chao hata siku moja hawakai kujadili maendeleo. Niamini. Ngeukie jirani yako, mwangalie kama mchawi, muulize, je, ni kweli? Haleluya. Sikiliza. Wachawi hata siku moja huwa hawakai kikao kujadili maendeleo. Kwamba sasa Mbambo, lami hamna, jamani sisi wachawi tufanyeje? Tuiloge serikali walete lami. Hawawezi kufanya hivyo. Wenyewe wakikutana ni wanajadili mtu. Mbona anapendeza sana? Ngoja kwanza tufanye hivi. Kwa hiyo wachawi na wambea hawana tofauti. Wote wako kwenye fungu. Soma Biblia yako, kwa sababu Biblia inasema dhambi ya ufitini ni sawa sawa na nini? Na uchawi tu. Kwa hiyo mnapomsema sema mtu ni sawa sawa tu na kufitini, unamsema huku, unasema kule, kufitini watu ni uchawi. Kwa hiyo kuna wachawi ambao hawabebagi tunguli. Sawa eh? Na kuna wachawi ambao wenyewe ambacho hawajajifunza tu ni kuruka na ungo. Lakini uchawi wote wanaujua. Sisi tunaenda sawa sawa eh? Sisi tunaenda sawa sawa eh? Kwa hiyo maskini wakikutana wanajadili watu, lakini matajiri wakikutana huwa hawajadili mtu hata siku moja. Kabisa. Mimi hata tulipokuwa tunakutana nao, unakaa mnazungumza, unamsikia mazungumzo yake anayozungumza, hazungumzi mtu. Atakuuliza tu, "Hey, mnaendeleaje? Kwa hiyo mnafanyaje?" Fanya unamueleza, "Ah, ise Mungu awabariki, Mungu awasaidie sana na nini na nini." Lakini huwezi kusikia mnaanza kujadili mtu, leo alivaeje? Leo alichanaje nywele? Hizi ni tabia za kimaskini na ni mitizamo, na ndio inayowafanya watu waendelee kuwa maskini. Maskini wanapokutana huwa wanajadili matajiri pia, na wanawajadili kwa maana ya kwamba kuwapa majina mabaya. Kuwapa majina mabaya, mchawi, Freemason. Si unaona eh? Yaani si unamuona ananyoaga kipara tu, ndio masharti yake yako huko. Anasahau kwamba na babu yake naye ananyoaga kipara lakini hana hata mia. Kama kunyoa ingekuwa masharti basi babu yake angekuwa tajiri. Sasa isitokee ukaanza kupata hela alafu kuna mtu akafa nyumbani. Ai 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 ai. Yaani masharti yake, si unaona? Amemtoa. Sasa huyo anayezungumza hivyo unakuta yeye ndo amefiwaga na wengi kama mimi nilivyofiwa. Amefiwa na ndugu wengi. Kama kufiwa ndo kutoa, basi huyu wewe si ndo wewe ndo umetoa sana. Si ndo ungekuwa tajiri, ungekuwa milionea. Kwa hiyo mara nyingi tunapokutana, mara nyingi tunapozungumzaga haya mambo, huwa tunazungumza kulingana na mitazamo tulio nayo na sio uhalisia na ukweli kuhusiana na huyo mtu. Kwa sababu ili uweze kujua huyu mtu yukoje, Mungu anatakiwa akufunulie, sio watu wanasemaje. Kwa sababu watu kusema sana na watu wengi kusema sana haimaanishi kwamba huo ndio ukweli. Na kwa sababu tuna ile kauli ya ujinga ile kwamba sauti ya wengi ni ya Mungu, sio kweli. Wote wanaweza wakasema kitu kimoja, lakini Mungu akawaambia mimi niko kinyume. Si nilikupa mfano wa yule nabii aliyekuwa kinyume na manabii wote. Manabii wote karibu mia ngapi wakasema, mtumishi mfalme, panda, utashinda hiyo vita, lakini peke yake akasema utakufa. Alikuwa kinyume na wote na ndo alikuwa na Mungu ndani yake. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kwa hiyo usiige mitazamo ya wengine. Tunaenda sawa? Usiige mitazamo ya wengine. Nikutana na tajiri mmoja. Tajiri Sana. Yeye anajihusisha na mambo ya mazao mazao. Sasa amekuja analalamika. Yani unajua hali mbaya kipindi kile cha Magufuli. Yani hali mbaya kuliko kawaida, hali imekuwa ya hovyo. Yani mtumishi ninakwambia, yani biashara kama vile imekufa. Yani ninakwambia mimi hapa nilipotoka asubuhi sijala chochote. Sasa mimi sikuelewa tafsiri ya maskini. Anaposikia mtu hajala chochote anaamini amepigika, hana hela. Lakini kumbe kuna sababu nyingi kwa nini mtu hali. Haleluya. Sasa mimi mfukoni mwangu nilikuwa kama na vihela hela kidogo kama 50,000 hivi. Kwa nikawaza nikasema leo na mimi namsurprise. Si hajala. Na mimi leo namsurprise, nampiga na 20. Ili aone kwamba Biblia inasema tutatajirisha wengi, leo namtajirisha. Sasa ile najiandaa kutoa 20, nimwambie basi ukale leo. Basi tu huku ndani yangu sijui kilikuja kitu gani. Nikamuuliza nikasema kwa hiyo biashara kwamba imefungwa au imefanyeje? Akaniambia hivi, yani mtumishi, biashara haitoki, hela zinakaa tu benki, zipo tu. Nikatoa taratibu kwamba kumbe hela ziko pale, ila issue tu ni kwa sababu biashara haiendi. Anasema kwa mfano nimefanya hiki, nimefanya hivi, nina kama bilioni ngapi, akataja pale, nina kama bilioni ngapi hazifanyi kazi zinalala tu. Sema nikaona ningempa hiyo 20 yangu ningeaibika. Haleluya. Kwa hiyo ni mitazamo tulio nayo. Yeye kwake maisha ni mabaya pale ambapo hela ipo haifanyi kazi. Yeye kwake maisha ni mabaya. Mimi kwangu maisha ni mazuri nikiwa na sete mfukoni na mwendo nabadilisha. Sisi tunaenda sawa? Yaani hata kama sifanyi chochote mradi nina 30,000 mfukoni najiona ninazo. Hiyo ndio tofauti kati ya tajiri na nini? Iko kwenye mtazamo yao. Kila mtu anaweza kufanya kitu, lakini kinachomzuia huyu mwingine asite kufanya sio kitu kingine, ni mtazamo. Haleluya. Wewe unafikiri humu watu tuliokaa humu ndani humu wote hamna uwezo wa kununua magari? Sema ukweli, wote hamna uwezo wa kununua magari? Okay, wewe geuka tu muangalie huyu jirani yako. Hawezi kununua gari huyo? Ametikisa kichwa amesema huyu. Ametikisa kichwa amesema huyu hapana. Sasa sikiliza. Kuna wengine kabisa wana uwezo, lakini kwa nini hawafanyi hayo? Umebarikiwa na Bwana. Mungu akubariki sana. Asante. Asante. Leo siku yangu nzuri. Jamani, sio ndogo. Mungu awabariki sana, Mungu awainue. Sikiliza. Basi leo nitajitahidi zaidi. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Sikiliza. Kwa nini wengine hatuwezi kununua magari? Ni kwa sababu ya mitazamo. Tuna uwezo wa kufanya hilo na Mungu anaweza kutusaidia, lakini mitazamo yetu. Wengi tuna ile mitazamo ya zamani ya wazazi wetu ya kimaskini. Hakunaga baba mwenye gari, ila kuna baba mwenye. Unataka kwenda Tukuyu, uko njiani unasimamisha magari ya watu. Sasa si upande nyumba yako kama inaweza kukupeleka Tukuyu. Kwa unakuja kuelewa kila kitu kina umuhimu wake. Na angalia mitazamo tunayoipanda hata kwa watoto wetu. Gari ikipita hapo njiani unasemaje? Ili mtoto akimbia asije akagongwa. We, kimbia, dudu hiyo. Kwa hiyo mtoto tangu mdogo anaanza kuona magari ni nini? Na ndio maana wengine tukinunua magari unasikia midudu tu hiyo. Linaweza likaharibika hata leo. Lakini yeye hana chochote kile. Ni nini? MTAZAMO. Kwa hiyo unataka kuchange maisha yako, eneo la kwanza ambalo unatakiwa ulishughulikie ni mtazamo. Ndio maana ukiona kanisani kwenu mnaletewa semina ili mjifunze sana, anachotafuta mtumishi wa Mungu ni mitazamo ibadilike. Wala sio watu wa garagare chini, kwa sababu haya tunayafanyaga sana. Unaweza tukagaragara hapa, lakini akili ni ile. Hata Biblia inasema usiweke divai mpya kwenye viriba vya Zamani. Mungu hawezi kukupa maisha mapya kwenye akili hiyo hiyo, kwa sababu yataharibika. Amewahi kujaribu, itakuwa sio mara ya kwanza, amewahi kujaribu. Kwani Mungu hajawahi kukupa milioni 1? Hajawahi kukupa milioni 2? Nilikutana na tajiri moja Arusha, bonge la tajiri huyo jamaa. Na unajua sijui tu hata akili yangu ilikuwaje. Niko shule nimepigika, sina baba sina mama, nimetoka Mbeya kwa msaada tu, nimefika kule, sina uhakika hata narudije nyumbani. Lakini nikawa nasikia wenzangu wanasimulia, da, yule tajiri noma, yani yule tajiri da, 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 da. Nikasema no, huyu mtu mimi nitamtafuta. Nikamwambia, nikaanza kupeleleza huyu mtu anashindaga wapi. Baadaye nikapata idea, kuna hoteli fulani huwa anaendaga mara kwa mara. Nikatoka shule kutoka Kilimanjaro nikaenda Arusha. Kipindi hicho nauli ilikuwa ni shilingi 3,000 tu. Kwa hiyo mfukoni nilikuwa na shilingi 7,000. Kwa maana ya kwamba 3,000 ya kwenda, 3,000 ya kurudi, buku ya muhogo njiani. Sasa nimefika lile eneo, nikaingia kwenye hiyo hoteli. Yaani wahudumu muda wote wamefanyeje? Wametabasamu. Karibu. Sema oh, asante asante. Nikaenda nikakaa mahali fulani. Nikauliza nikasema, samani, soda shilingi ngapi? Soda ya chupa shilingi 4,700. Nikasema aha, nikasema sawa. Nikasema kuna mtu namsubiri, ngoja kidogo, alafu akija nitaagiza chochote. Akasema sawa, akaondoka huyo mhudumu. Alafu nikaona yule jamaa anaingia, kaenda kakaa, kafungua laptop yake, kaendelea. Mhudumu akaja. Ile anapita nikamuita njoo. Nikasema nenda ukamuulize anachotaka. Alafu akisema uje uniambie, mimi nitalipa. Na huku ndani yangu nikaanza maombi. Biblia inasemaje? Yaani unajua Biblia ina kila kitu. Inasema hivi, maskini hutumia maombi. Sasa ule mstari sisi tumeuchukua positive, lakini hatujaelewa alichokuwa anamaanisha aliposema hivyo kwamba maskini anatumia maombi. Sisi tulifikiri anaongea kitu kizuri kwamba maskini anatumia nini? Maombi. Alichokuwa anamaanisha ni hiki: maskini yeye kila kitu hata anachotakiwa kufanya yeye anataka afanyeje? Sisi tunaenda sawa eh? Kwa hiyo mimi nikaanza maombi. Ingawa yalinisaidia na yanatusaidiaga, sio kwamba hayasaidii, yanasaidia, lakini hayawezi kukupeleka unakotaka. Kwa kuja na ile shuhuda kuja na shuhuda kama ya bibi yangu mmoja, lakini kuna mtumishi mmoja alinikaripia, aliniambia, alisema no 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 no, mwache amshuhudie Mungu kulingana na anachokiona. Unajua yule bibi alisimama anatoa ushuhuda fellowship, anasemaje? Sijui tu mimi nilijisikia kukasirika. Anasema hivi, wapendwa, nataka nimshuhudie Mungu. Mimi wiki iliyopita niliamua nikasema siendi sokoni, nitalala. Kwa sababu neno la Mungu linasema Mungu anawalisha hata ndege. Sasa mimi si zaidi ya ndege. Sasa sikuenda siku ya kwanza. Siku ya pili chakula kikaisha. Wajukuu wakaanza kulia, bibi tule, bibi tule. Nikawaambia tumtazame Bwana. Anasema siku ya tatu ikapita, tulilala nayo. Kweli kabisa tulilala nayo, hatukula chochote. Lakini siku ya nne nikashangaa kuna jirani amekuja amepiga hodi, aliniletea ndonya mbili za chenga za mchele, ndio tukala. Ilibidi nijisikia kuumia. Nikasema hivi hata chenga nazo za mchele nao ni ushuhuda. Hivi fikiri kwa mfano unamhubiria mtu habari za Yesu alafu unasema chenga ndio muujiza ambao nimeupata kwenye maisha yangu. Akaniambia mwacha amshuhudie Mungu wake, lakini mimi nikasema ni ujinga. Huyu alitakiwa afanye kazi siku zote, awe na chakula cha kutosha nyumbani kwake. Kwa hiyo mimi nikaanza kuomba katika jina la Yesu, Bwana nampiga upofu, aagize maji. Kweli yale maombi yalijibiwa, unaelewa? Yalijibiwa. Lakini ninajua ningekuwa nina hela hela wala nisingeanza kumsumbua Mungu maombi ya namna hiyo. Ningesema tu agize chochote, hata akisema kuku najua ninalipa. Haleluya.
Akaenda akauliza, ese kuna nini? Akamwambia, kwa sababu niletee maji. Akaja pale amesema maji. Akasema yes. Nikasema kampe, nitalipa. Natafuta namna ya kumuingia. Baadaye akampelekea maji kwenye tray safi, alipofika akampa, afu akamuonyeshea yule pale amelipa. Akaigeuka akaniangalia, afu akaendelea na kompyuta yake. Kwa mimi nilijua labda atakuja atasema mwenda leo mwenda. Lakini kumbe wala hana hata mpango wa kupokea. Kwa hiyo akaendelea kunywa maji yake pale, nikasogea. Alafu nikaenda nikamwambia shikamoo, akasema haba. Akasema samani, mimi ndio nimekununulia hayo maji. Akauliza, aha, kwani unanifahamu? Nikasema hapana. Nikasema naomba nipe dakika moja tu. Akasema sawa. Akaendelea tu kutype pale, nimesimama. Akaendelea tu kutype kwenye kompyuta yake papa. Akasema he, unasemaje? Nikasema samani bana, nimesikia story zako, wameniambia kwamba we ni tajiri sana. Akasema wamekudanganya, mimi sio tajiri sana. Akaendelea. Nikamwambia hivi, baba, mimi nimetoka kwenye familia maskini, ni yatima, sina baba wala mama. Nina maono kwenye maisha yangu, na mimi siku moja nataka niwe tajiri kama wewe. Nimeomba kwamba unisaidie, uniambie ulianzeje. Nataka nipate mbinu namna wewe ulivyoanza. Nilivyosema namna hiyo, akainuka akafunika kompyuta yake. Akaniambia kaa hapo. Akaniuliza kidogo historia yangu, nikamueleza. Akaniambia hivi, akasema mpaka sasa tayari wewe ni tajiri. Hivi hivi aliniambia mpaka sasa wewe tayari ni tajiri. Amna, yani mimi nimefulia. Akasema wewe mpaka saizi ni tajiri. Akaniambia hivi, watu wengi wanaponitafutaga mimi huwa wananiombaga hela. Huwa wananiomba hela. Akasema lakini nimekushangaa wewe hujaniomba hela, unataka ujue nilianzeje. Akasema hiyo ndio akili ya matajiri. Na mimi nikajiona bonge la mtaalamu kwamba nina akili kweli kweli yani. Nikasema wow, asante Yesu. Akaniambia sasa mimi nitakwambia nilivyoanza. Akaniambia na wewe unaweza. Akasema mimi nilikuwa ninasoma, baadaye baba yangu akafariki, akaniachia wadogo zangu. Kwa hiyo wadogo zangu walikuwa wanaishi maisha magumu, niliamua kuacha shule nikiwa form 6. Anasema watu walinisema sana, unaachaje shule? Soma uwasaidie wenzio. Alisema niliona kumaliza huo mwaka niende chuo miaka 3, hawa wadogo zangu hawa watakufa. Kwa nikaona bora niende nikapigane nikafanye chochote ili wadogo zangu waendelee kusoma. Si tunaenda sawa? Anasema akatoka na hakutaka kurudi nyumbani. Anasema akatoka akaenda mtoni kwenye mabustani Arusha hapo. Akaenda kwenye mabustani akamkuta mama mmoja anachuma mboga. Anasema nikamwambia yule mama, sikiliza, nakupa hizi hadithi, kuna kitu kiingie kwenye ufahamu wako, kwa sababu hauko mbali na mafanikio yako. Kinachokutenga na mafanikio yako sio milima. Kinachokutenga na mafanikio yako kiko hapa kwenye ufahamu wako. Ukiweza kupashughulikia hapo, umefanikiwa sana. Biblia inasema kwa mtini jifunzeni. Kwa hiyo Biblia inaturuhusu kujifunza kutoka kwa waliofanikiwa. Haleluya. Akaniambia akasema, nilienda kwa ule mama nikampigia magoti. Nikamwambia mimi sina baba, sina mama, baba amefariki, nimeacha shule. Ninaomba unisaidie mafungu 5 ya mchicha, niende hata nikatembeze nipate ya kula. Anasema yule mama akasema sawa mwanangu, akamchumia mboga, akamchanganyia, akampa, akamwambia nenda. Alimwambia hela nitakuletea. Kwa akamwambia nenda na kuamini. Anasema nikaenda nikazungusha, bahati nzuri yale mafungu 5 yakanunuliwa. Nikarudi kwa yule mama, nikampa ile hela yake, nikamwambia mama, nipe mengine niende nikauze. Yule mama akamwambia, akasema mwanangu, ninakubariki. Akasema nina watoto nyumbani, nina kakibanda hivi nimeweka, hata tu nikiwaambia kaa hapa kibandani kwa muda mfupi, matoto yangu yanakataa. Yanasema sisi wasomi hatuwezi kufanya kazi kama, lakini wewe umeamua kuacha shule na kufanya hivi. Yule mama anasema akamwachia ile hela, akamchumia mengine, akamwambia hii ni sadaka yangu kwa Bwana, Mungu atakufanikisha. Anasema yule mama akanibariki. Anasema nikatoka pale nikaenda nikauza, Kesho asubuhi tena nikarudi, nikawa najumua kwa ule mama na kwa wengine. Anasema baadaye kamtaji kakaongezeka, nikaanza kuuza sigara, karanga na vitu vingine. Sasa wewe sio lazima uuze sigara, si ndio eh? Nikaanza kuuza hivyo vitu. Anasema nikawa nazungusha mjini. Anasema baadaye nikafungua kibanda, nikawa nashusha, napiga viatu brush, lakini nina kibanda pia humo kuna pipi, sijui kuna vinini, kuna vinini, kuna vinini nimeweka humo. Anasema baada ya muda nikawa kamtaji kameongezeka. Anasema lakini bahati mbaya walikuja migambo wakavunja vunja vibanda na kibanda changu wakanivunjia. Nikawa nimerudi nyuma, sina tena pa kuendelea. Anasema lakini nikajiapia tena, nitasimama tena. Anasema nikarudi tena kwenye mboga. Nikarudi tena kwenye mboga. Nikamkuta yule mama, lakini saa hiyo alikuwa hana, ndo anamwagilia vimiche vidogo, akanionyesha mboga nzuri iliko. Nikaendelea, nikawa nazungusha asubuhi saa 12 naenda kule mtoni, nazunguka mboga mboga, sijui njegere, sijui nini. Anasema baadaye akarudi tena, akaendelea taratibu taratibu, akafungua kiduka kikubwa kubwa, akawa anauza hapo. Akaja kijana mmoja, ni rafiki yake kutoka kijijini, akaomba msaada, akamuweka pale. Baada ya muda akamuibia hela zote. Sasa nini kilichokuwa kinamfanya aendelee? Nini kilichokuwa kinamfanya aendelee? Mtazamo. Kwa sababu mtazamo wako ndio imani yako. Huwezi ukawa na imani inayoelea elea. Imani huwa inajenga mtazamo. Haleluya. Anasema akajipiga piga tena, akaendelea, akanunua Hiace. Anasema yeye akawa conductor, anachukua hela hivyo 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 hivyo. Baadaye akanunua Costa, baadaye ndio hivyo Mungu akambariki. Akaniambia akasema, ni kweli mdogo wangu, mimi ni tajiri. Akaniambia leo hii mimi siwezi kuhesabu hela zangu zinazoingia kwa siku, siwezi. Akisema nikitaka kuhesabu mimi mwenyewe hela zinazoingia kwa siku, itanibidi nikae wiki nzima nimejifungia na hesabu hela zangu. Kwa hiyo nimeajiri, kuna watu ambao ni wahasibu, nina wahasibu zaidi sijui ya wangapi, wanaonisaidia kutunza, kuhesabu hela zangu na kuweka hizo kumbukumbu zangu vizuri. Nikasema wow, ameajiri watu wanamhesabia hela. Nikasema wakati za kwangu mimi nikishika tu hivi, nikifanya hivi, pa, najua hii 15, najua. Nahitaji muhasibu hapo. Haleluya. Na kuna wengine wale ambao una hela hutaki mke wako ajue. Unaenda nazo chooni, unarudi nazo ukibadilisha asione. Utakuwa tajiri wewe. Kinachofanya ufanye hivyo ni nini? Na wamama mnaoficha hela kwenye sidiria, ukiitoa ya moto kama hini. Lakini ni nini kuficha? Yani asione, asione, ya kwangu ya kwangu, ya kwake ya kwake. Ni mtazamo wa kimaskini. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Akanieleza akasema unaweza. Baadaye akaniuliza akasema umekula? Nikamwambia mm. Ananiambia haya, agiza unachotaka. Mhudumu, naomba kuku nusu. Nikala pale, alafu akalipa ile ada, akaniachia hapo na shilingi sijui kwa 15,000 sijui. Akaniambia hii nauli ya kurudia. Akaniambia hivi, siku tutakayokutana tena utakuwa tajiri tayari. Kwa hiyo mimi nasubiri bado kidogo, sijafika hapo. Nikifika ninapotaka nitaenda kumtafuta na ninamuombea asife, ili tukutane matajiri wawili, tugonge tuseme matajiri wamekutana. Haleluya. Kwa hiyo kila mtu mtazamo wake ndio unaoamua. Biblia inaposema tubuni, tubuni, Yesu anapokuja tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Wewe unafikiri Yesu alichokuwa anamaanisha ni nini? Alikuwa hamaanishi tu kwamba muache kuiba na kuvuta bangi. Sio hicho tu peke yake. Tubuni maana yake nini? Sisi neno tubuni, sisi sasa, sisi tunaosoma Biblia, neno toba, sisi kwetu toba ni tendo la kumuomba Mungu msamaha. Na ndio maana toba zetu hazifanikiwagi. Ndio maana leo nikisema twende kwenye toba, kila mtu hapa ataanza kutafutiza alipokosea. Na kuna vitu vingine Mungu hata amesahau. Tuingie kwenye toba. Baba, mimi ni mwenye dhambi.
Nakumbuka hata mwaka jana Mungu si mwenyewe unakumbuka kipindi kile Mungu nilivyofanya 1 2 3, unakumbuka? Mungu anakuambia nimesahau mwanangu. Anasema kumbuka bwana, mimi niliwahi kufanya hivi. Mungu anakuambia mwanangu nimeshakusamehe, kwa sababu sisi kwetu toba ni kuomba msamaha. Lakini nenda ukaangalie maana ya neno toba ni nini. Na kwa sababu neno toba halijaanza kwenye Agano Jipya. Neno toba limeanza kwenye Agano la Kale. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Hivi unajua Musa aliwahi kumwambia Mungu atubu? Unajua? Ili uelewe sasa kama ni dhambi tu. Narudia tena na kuuliza, hivi unajua Musa aliwahi kumwambia Mungu atubu? Unajua hilo? Haujui, si ndio? Haya, fungua na mimi kile kitabu cha Kutoka 32. Kutoka 32, haraka haraka. Kutoka 32. Kutoka 32 kuanzia mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 14. Sikiliza haya maneno. Sikiliza haya maneno. Anasema hivi: Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uweza mkuu na kwa mkono wenye nguvu? Unanisikiliza eh? Kwa nini wa Misri kunena wakisema, amewatoa kwa kuwatenda uovu ili apate kuwaua milimani na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi? Geuka katika hasira yako kali, ughairi uovu huu. Sikiliza anachomwambia. Ghairi uovu huu ulionao juu ya watu wako. Kwa hiyo Musa anamwambia Mungu kwamba we Mungu una uovu juu ya watu wako. Ghairi. Mkumbuka Ibrahimu na Isaka na Israeli watumishi wako, ambao uliwaapia kwa nafsi zao na kuwaambia, nitazidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni, tena nchi hii yote niliyoinena nitakipa kizazi chenu, nao watairithi milele. Anasema na Bwana akaughairi ule uovu aliyosema ya kwamba atawatenda watu wake. Turudi mstari wa 12. Turudi mstari wa 12. Kwa nini wa Misri kunena wakisema, amewatoa kwa kutenda uovu ili apate kuwaua mlimani na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi? Geuka katika hasira yako kali, ukaghairi uovu huu ulio nao juu ya watu wako. Sasa angalia lile neno ghairi kwenye Kiebrania sasa. Kwenye Kiebrania linasomeka naukam, nekam, kwa kuunganisha nekam. Sasa kwa kutamka kwa maana ya matamshi sasa ya Kilugha sasa, kwa matamshi ya Kilugha inasomeka naukam, lakini inaandikwa nekam, nakam au nekam. Nekam au nakam ina maana tubu. Tubu. Na ndio maana sasa kwenye Biblia ya King James Version, Biblia inayoaminika sana kwamba iko sahihi sana, King James Version inasema hivi, inasema hivi: Wherefore should the Egyptians speak and say, for mischief did he bring them out to slay them in the mountains and to consume them from the face of the earth? Turn from thy fierce wrath and repent, repent of this evil against thou thy people. Kwa hiyo Musa anamwambia, kwa sababu hiyo Mungu, tubu, achana na huu uovu ulionao. Musa anamwambia Mungu hivyo. Unaweza ukaamini mwanadamu anaweza akamwambia Mungu tubu, achana na uovu? Hapo nimekukamata hapo. Hivi kweli alisema hivyo kweli? Hapana. Ndivyo alivyosema. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu kwa Kiyahudi neno tubu halikuwa na maana tu ya acha dhambi. Neno tubu lilikuwa na maana ya geuka. Haleluya. Geuka au badili mtazamo. Kwa hiyo Musa alikuwa anamwambia Mungu, badilisha mtazamo wako. Hawa watu umewaona waovu, unataka uwaue. Watasemaje wa Misri kwamba umekuja kutuua huku porini? Kwa sababu hiyo Mungu, geuza mtazamo wako, watazame kwa namna nyingine tena. Kwa hiyo Musa alikuwa anaomba wageuze mtazamo. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya kugeuzwa mtazamo, ndiyo maana halisi ya toba.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sasa utaelewa maombi ya toba ndio maana ni maombi ya kila siku, na sio tu ya kumwambia Mungu nisamehe alafu uko vile vile, Baba nihurumie alafu niko vile vile, alafu unaapa na kuapa, na hapa Mungu sirudi tena, sirudi tena. Mungu anajua tu utarudia. Kwa hiyo unaposema ninatubu, maana yake unasema ninageuka, ninageuza mtazamo wangu, sitatazama kama nilivyokuwa natizama mara ya kwanza. Si tunaenda sawa? Kama mimi nasumbuliwa na tamaa ya uzinzi, ninapoenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu ninaomba unisamee uzinzi wangu, natubu kwa uzinzi wangu. Ninaposema ninatubu kwa uzinzi wangu, simaanishi kwamba namhakikishia Mungu kwamba nihurumie, nisamehe, sitafanya tena. Ninaposema ninatubu uzinzi wangu, maana yake ninabadilisha mtazamo wangu. Kwa sababu kinachonifanya niende ni kazini ni mtazamo nilio nao. Kwa ninachofanya sasa, nabadilisha nini? Mtazamo wangu. Kwa hiyo kutubu maana yake ni kubadilisha mtazamo. Unataka kufanikiwa kwenye maisha yako, nataka kufanikiwa kwenye maisha yangu, badili mtazamo. Badilisha aina ya watu unaowasikiliza. Unamsikilizaga nani sana? Badilisha watu unaowasikiliza. Sikiliza watu tofauti, sikiliza mawazo yao tofauti. Sikiliza anayekuambia hivi, una uwezo wa kufanikiwa bila kujali mazingira yanasemaje. Badilisha mazingira hivi kwamba una uwezo wa kufanikiwa katika chochote utakachokifanya, kwa sababu neno la Mungu linasema lolote utakalotia mkono wako kulifanya litafanikiwa. Kwa na wewe nenda na mtazamo huo. Sikiliza watu wanaokuambia hivyo. Achana na wale wanaokuambia hey, jikatima, jikatima, jikatima. Pole hatukufunja leo. Achana nao, kwa sababu Mungu alimwambiaga Isaka kipindi cha ukame, nenda ukapande mbegu. Wakati wengine mtazamo wao unasema ni ukame, hatuwezi kupanda mbegu. Mungu anamwambia Isaka, nenda ukapande mbegu. Anapanda mbegu, na Biblia inasema anavuna mwaka huo kipimo kimoja, mbegu moja anavuna vipimo 100, na akawa tajiri kuliko kawaida. Nini Mungu alichofanya? Aliongea na mtazamo wake. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Achana na wanasiasa wanaokuambia nichague mimi nitakupa maendeleo. Achana nao. Kama huwezi kujitafutia maendeleo wewe mwenyewe, hakuna mwanasiasa atakaye kutafutia maendeleo. Mnisame, ila aliyepo hapa kanisani huyo hana shida, atakutafutia tu. Mchague. Haleluya. Siharibu kampeni za mtu. Lakini mimi najaribu kukueleza ukweli. Unataka maendeleo, jitazame wewe mwenyewe. Ukweli ni kwamba kila mbuzi atakula kwa urefu wa kamba yake. Kamba inapoishia na ndo hapo hapo utakapoishia kula. Usitegemee ukamchagua akawa mbunge, mshahara wake wa kwanza atakuletea kigunia cha mpunga nyumbani. Haipo. Ndio maana akienda bungeni, hela yake ya kwanza anabadilisha nyumba yake na ya mama yake. Anabadilisha na gari la kutembelea, anachukua V8. Wewe anakuja kukukumbuka baada ya miaka 4 kunapokaribia uchaguzi, ndio anakwetua barabara. Kwa hiyo kama ulifikiri ndio atakuletea maendeleo, achana na hizo habari. Wala usiende mtaani kwenda kuandamana, tunamtaka fulani, tunamtaka fulani, atatuletea maendeleo. Mimi nikikukuta hivyo Mkristo unafanya namna hiyo na kuchapa viboko. Ukililia mwanamke mwenzako na watoto wako, je, wamlilie nani? Ndio maana Yesu aliwaambia akasema, jililieni ninyi wenyewe na watoto wenu. Yesu mwenyewe anawaambia hivyo. Alafu mimi na wewe tuko busy. Wa Chadema. Wewe mwenyewe ukapigana ukawa na hela, alafu ukaweka daraja ukawawekea na watu wako daraja, si utasifiwa sana na kutukuzwa sana na kuombewa sana? Naomba usimame. Kila mtu anaweza kufanya kitu. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kila mtu ana uwezo wa kufanya kitu.
Kila mtu ana uwezo wa kufanya kitu. Kila mtu ana uwezo wa kubadilisha mazingira yake. Kila mtu ana uwezo wa kubadilisha mazingira yake. Tulipokuja mara ya mwisho hapa, kuna mama mmoja yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Alimpigia simu mke wangu. Tulipotoka tu kwenye ile semina ya mwisho, akatueleza akasema, ilikuwa ni ndoto yangu, nataka nijenge nyumba nyingine, lakini nilikuwa sijui nitafanyeje. Lakini kwa neno hili nimemuona Bwana. Akatuambia akasema, saizi nimeanza kuleta matofali. Amemuonyesha mke wangu kanyumba kake kazuri kakali kweli kweli, kako hapa hapa Mbambo. Sasa kwa nini usiwe wewe? Kwa nini awe peke yake? Au ya kwako wewe inatosha? Au ndio tukuombeage isije kakuangukia? Maana maskini anatumia maombi. Mlango unakaribia kuanguka namna hii, sema Mungu mile itoro isije ikaniangukia. No, badilisha mtazamo wako. Ona kwamba una uwezo wa kujenga nyumba nzuri. Ona kwamba una uwezo wa kuendesha gari. Badilisha mtazamo wako. Ili ubadilishe mtazamo wako, semesha akili yako mara kwa mara. Tulipokuwa tunataka tununue gari, mke wangu anafahamu. Tulikuwa tukikaa mara kwa mara ananisemesha. Ananiambia, hebu piga picha. Anaposema piga picha, maana yake hicho kitu kiweke kwenye mtazamo wako. Hebu piga picha, jione haka kamziki kanaimba, ndio unaendesha gari unakata kona, alafu unakula epo. Maana alikuwa anajua anayapenda maepo. Alafu unakula epo. Kweli unajiona, ndio unakata kona alafu unang'ata epo. Sasa hiyo hauko kwenye gari. Kwa tulikuwa tunakaa na watoto wakati mwingine na wenyewe wanasema yes, inakuja, inakuja. Hebu jione, hebu jione unafanya hivi. Na wenyewe wanasema hivyo. Gari ilivyokuja, kitu cha kwanza walichofanya waliniambia lazima ununue epo. Alafu twende tukaendeshe. Kwa hiyo wakanunua epo, alafu wakaniambia endesha huku unakula epo lako. Kwa hiyo nikawa nakula huku nakata kona na muziki ule tuliokuwa tunauona. Ile ndoto ikatimia. Kila kitu kinawezekana. Shika hivi kichwa chako. Shika kichwa chako hivi. Mimi ndo ninavyofanyaga. Mimi ndo ninavyofanyaga. Usiogope kumkaripia wewe. Haleluya. Usiogope kumkaripia nani? Wewe. Tunaenda sawa? Wakati mwingine mimi naendaga kwenye kioo. Nikifika pale kwenye kioo naanza kujisemesha. Pale ninapofeli huwa najisemesha na kujitukana mimi mwenyewe. Situkanagi mtu, najitukanaga mimi mwenyewe. Kwa sababu ni uzembe mimi kutokufanikiwa. Nini? Ninaye Mungu ambaye yuko tayari kunifanikisha. Sema haya maneno. Sikiliza, unanisikia eh? Unanisikia? Nitahesabu hadi 3, alafu la kwanza unataja jina lako. Sawa eh? Kwa mfano nitasema 2 3, alafu mimi jina langu ni Aliko. Nitasema Aliko. Sawa eh? Kwa wewe unataja jina lako. Usiseme Aliko kwa sababu wewe sio Aliko. Haya, 1 2 3. Rudia tena. Rudia tena. Sema acha ujinga. Haya sio maisha yako. Kuwa maskini ni ufala. Acha ufala. Mungu wako na baba yako ni tajiri. Amua kuwa tajiri. Badilisha ufahamu wako. Toka hapa. Acha ujinga. Umedharauliwa vya kutosha. Umeshushwa vya kutosha. Sasa ni wakati wa kuanza kuishi. Sasa ni wakati wa kuanza kuishi. Sema kuanzia leo mimi, taja jina lako, nitafanya chochote. Nitafanya chochote ili nipate pesa, nimtumikie Mungu. Kwa hiyo niishi maisha mazuri na watoto wangu. Ninaapa hivyo. Ninaapa hivyo. Nitafanya chochote ili mradi sio dhambi, ili nipate pesa, nimtumikie Mungu na kuitunza familia yangu. Amen. Jipe hongera wewe mwenyewe na Mungu akubariki.